Tumekuwa na mazungumzo na yeye ofisini. Moja la kwanza la msingi alilosema ni kutengeneza hamasa kwanza kwa wachezaji na ile kwa wananchi. Kinondoni tuna population ya watu karibu milioni 1. Kwa nini wasiwe na ushabiki na timu ya KMC? Na ameweka hapa msisitizo kwamba lazima tutengeneze shabiki, mchezaji mwingine wa 12 ambaye ni shabiki, na kuwataka Watanzania tuondokane na ile kasumba kwamba kama wewe sio Simba ni Yanga, basi tutafute timu ya pili. Kama unaipenda Yanga basi uwe na timu yako nyingine ya nyumbani. Kwa hapa Kinondoni timu yako ya nyumbani iwe KMC. Kama unaipenda Simba na wewe unakaa Kinondoni, timu yako ya pili iwe KMC. Hilo ni jambo ambalo amelisisitiza na nashukuru kwamba amelirudia hapa. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwa hamasa ambayo anaileta kwetu, wananchi watamuelewa na watamuunga mkono. Na sisi kama halmashauri, mkataba ambao tutausaini hapa na yeye ni wa, nimesema ni msimu huu wa ligi, lakini kama mambo yatakwenda vizuri tutaendelea kuwa naye. Ziko nchi nyingi katika bara letu la Afrika, lakini Marcio Maximo ameichagua Tanzania. Tanzania ndiyo nchi pekee in Africa ambayo ananiambia amefundisha soka. Hajawahi kufundisha soka kwenye nchi nyingine yote zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo anaichukulia Tanzania kama ni nyumbani kwake, na kwa kuwa Tanzania ni nyumbani kwake, basi Kinondoni ni nyumbani kwake zaidi. Hata wakati anafundisha Taifa Stars, makao makuu ya TFF yalikuwa Ilala, lakini alikuwa analala na kuishi na kufanya shughuli zake kwenye manispaa yetu ya Kinondoni. Kwa hiyo he feels at home.
Definitely.
Anajisikia yuko nyumbani na atatusaidia.
In football, you have a lot of experience about this. You have different challenges, different situations, different, you know, for me, we can't put KMC as a very competitive. We never came here to promise magic or something like that. What you can promise is effort. We would like to see one compact team, competitive, focused. Focus is important for us. We have some rules inside, professional rules to create this spirit in the team. You know about the limited resource that we have, of course. KMC is not giant, but it's a good point because KMC is very organized. That's why we decided to came. Each challenge is according with the size of the club. And we know that if you work correctly, creative, you should create something to go over the situation. You can do very good here. Like I talked for my CEO in previous meetings. Yeah? We didn't promise nothing that you couldn't make. We promised something that you could make. So I think that if you put one competitive team, if you put one team that make a good performance, of course, better than the last league, I think that is our mission will complete. Of course, all the time we expect big things, but you should be realistic too. You know me very well. Yes, I'm never, even my time in Taifa Star, when it came to Taifa Star, Taifa Star is today is the Taifa Star, probably one day go to World Cup soon. I think that it's normal because it's a normal development. KMC is not different. Respect the reality. KMC can grow up step by step and become one biggest clubs in Tanzania in few years, what you believe. But you should create the legacy. You should give a start. You should, and that's why you believe in teamwork. I know that you have a good group of analysts. We have good local assistants too. We together, plus our expertise, I think that you can do a good job.